I have made a decision to run for presidency in 2027. Sababu vile nilisema tuko babaya sana. Eh? We are in bad shape. Ni nini mi nataka kufanya? My vision is to reset, restore and rebuild Kenya under ukatiba. That is my philosophy, ukatiba, constitutionalism. Watu wengine wameniuliza ati philosophy yako ni gani? Nikawaambia yangu ni ukatiba, constitutionalism, na mimi ni mukatiba. Mumeelewa hivyo? Hiyo ni kusema tufanye kazi kulingana na katiba yetu. Tufanye kazi kulingana na katiba yetu na kila kitu itafuata njia. Hiyo kazi tukifanya tunatumia 5 pillars. Mheshimiwa amezungumzia hizo. Ya kwanza kabisa ni rule of law, ile tunaita rule of law. Rule of law ni kusema kila mtu anatii sheria, kuanzia rais mwenyewe. Msije mkaambiwa ati rais, I mean, is above the law. Ile kusema ati rais is above the law ni kusema huwezi kumpeleka kotini akiwa rais, lakini akitoka hivi tarehe 20, mimi tukipiga kura tarehe 27 August na tarehe 28, 29 asemekana ameshindwa, the next day unaweza kumpeleka kotini kwa ile makosa alifanya. Wale ile serikali tunayo ni kama mamlaka ni ya viongozi wa Kenya, ndio wanafanya nini? Ndio wanawafanyia kazi. Sasa imekuwa like this, vice versa. We want to restore the Kenyans with the authority. Why am I saying that? Au kwa nini hiyo ni important? Vitu inafanywa hivi bila hata wananchi kuhusishwa. Those are the things we wanted to stop ili Kenya yetu endelee. We are a very rich country, let me tell you. Hii pesa ya wizi hii yote nachukuliwa hivi, ikirudishwa iwekwe education, iwekwe health, tutaendelea vizuri. Nini? Kila mtu aheshimu sheria. Na unajua ni nini hiyo itafanya? Kama rais akiheshimu sheria, aseme I mean, barabara tunafuata ni hii, unafikiri iko mtu mwingine ambaye ataenda kando? That's all we need, political will. Political will ya kuonyesha nchi sisi ni watu civilized people who want their country to prosper.